Katika chaneli yetu ni kualike siku ya leo tunaenda kuzungumzia kemikali muhimu sana au malighafi muhimu katika utengenezaji wa sabuni ambayo inaitwa sulfonic acid. Na hauwezi kutengeneza sabuni ikatoka vizuri pasipokuwa na hii acid ambayo inafahamika kwa jina la sulfonic. Kwa hiyo msikilizaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini kwanza kabisa tuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kama kinaonekana katika display. Hicho kitabu tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 kuhusiana na vipimo na procedure zote za utengenezaji hatua kwa hatua. Kwa karibu sana kujipatia hicho kitabu au kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp. Namba zetu ni hizo hapo za 0783500971. Msikilizaji, nikualike sana. LODNESS Enterprises tumekuwa tukiwahudumia wajasiriamali wengi katika zoezi la kutengeneza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali ikiwemo sabuni ya maji, tiles cleaner, sabuni za miche, sabuni za kuogea, sabuni za magadi na bidhaa zingine nyingi. Kwa hiyo msikilizaji, hata wewe ambao unaangalia video hii siku ya leo unaweza ukawa mjasiriamali vizuri kabisa, na inawezekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana katika nia kwa mtu yeyote ambaye ameamua. Katika utengenezaji wa sabuni za maji kuna malighafi huwa nawatajia kila siku kwamba kuna slesi, kuna sulfonic, kuna chumvi, kuna soda ash, kuna alkatu, kuna citric acid, kuna perfume, lakini vile vile kuna rangi. Sasa kuna malighafi au kuna kemikali ambayo ni muhimu sana. Kama ikikosekana hautaweza tena kutengeneza sabuni, na kama utalazimisha kutengeneza sabuni, basi sabuni yako itatoka chini ya ubora au haitafanya matokeo mazuri kama yalivyokusudiwa. Hivyo utakosa wateja na sabuni yako itakuwa haitembei, manake watu wengi wataona sabuni yako haina ule ubora ambao wanataka. Kwa nini? Kazi kubwa ya sulfonic acid ni kutakatisha, lakini kazi nyingine ya pili ni kutoa mapovu. Kwa hiyo mapovu huzalishwa na sulfonic acid, lakini pia hiyo hiyo ina kazi ya kutakatisha au kusafisha. Kwa mfano sabuni ya multipurpose unapotaka kwamba ing'arishe nguo, ni lazima, yani lazima uweke sulfonic acid. Na sulfonic acid ndo kazi yake hiyo, inaenda kutakatisha, lakini pia inaongeza ule wingi wa mapovu. Kwa msikilizaji, na hii hapa ikizidi pia kwenye sabuni inapausha nguo, aidha inapausha chochote kile ambacho unakiosha kwa kutumia sabuni ambayo umeweka sulfonic. Ikiwa hautazingatia vipimo, ukizidisha itapausha. Kwa hiyo nikualike katika madarasa yetu msikilizaji, au uchukue kitabu au tuwasiliane kupitia hizo namba za simu.